Na Moto Yusuf na Moto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote nipende kuwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, lakini pia na viongozi wangu wa wilaya. Tunao viongozi wa machinga kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana Ilala, Temeke, Ubungo, Kigamboni. Tumeamua kuwaita leo ndugu zetu waandishi wa habari kutokana na zoezi ambalo linaendelea la kuwapanga vizuri machinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tuliona ni vema tusubiri siku ya leo, tukaona ni wakati mwafaka sana kuzungumza, kwa sababu tulifikiri kwamba kama tungezungumza mapema kabla ya zoezi kuanza, pengine kungekuwa na tafsiri tofauti kwamba labda tunakinzana na serikali ama tunachagiza wamachinga wenzetu ambao tunaongoza wakatae kuhama na vinginevyo. So tulisubiri zoezi liweze kuanza ili kama kuna mafanikio yaonekane, lakini pia kama kuna changamoto zionekane, ili mwisho wa siku tupate nafasi nzuri na wasaa nzuri wa kuweza kuishauri serikali kwa ajili ya kufanya maboresho pale ambapo kwa namna moja au nyingine inaonekana kwamba kuna uhitaji wa kufanya maboresho kutokana na maeneo ambayo wajasiriamali wetu tunaoongoza wanapelekwa, changamoto zilizopo kwenye hayo maeneo, urafiki wa zoezi na ufanisi ama changamoto za zoezi kwa ujumla. Kwa hiyo pembeni yangu naye makamu mwenyekiti taifa, kwa sababu kwa heshima ile ya protocol ya kiuongozi, mimi ni kiongozi wa mkoa, changamoto zetu zote tumeziwasilisha kwa makamu wetu mwenyekiti taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumkaribisha sana ili aweze kuwasilisha na kuzungumza maoni yetu, maombi yetu kwa serikali, rai yetu kwa machinga wenzetu kuhusiana na zoezi zima linaloendelea. Naomba niwakaribishe sana mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Taifa, lakini ni mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo hili la Kariakoo, eneo ambalo tunaamini kibiashara ndio linaoendesha uchumi wa nchi kibiashara, eneo ambalo tunaamini ndio lenye changamoto kubwa kuliko changamoto nyingine yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Awali ya yote niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye ofisi zetu za Wamachinga. Na wale waliopata usumbufu kwenda Serena tuwaombe radhi, kwa sababu sisi ni Wamachinga, tulikosea kidogo, lakini tunaamini hapa mlipo ndio sehemu sahihi ya sisi kuzungumzia jambo letu. Leo tumewaita ndugu waandishi wa habari kwa mambo kadhaa mawili matatu. Moja, jana kulitokea na rabsha kidogo kwenye mtaa wa Msimbazi na Uhuru. Sisi tulipokea taarifa ya Mheshimiwa Rais, kama sikosei ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9. Tukapokea taarifa ya Mheshimiwa Rais akihutubia wananchi pale Dodoma, alizungumzia habari ya wamachinga kupangwa upya katika mikoa yote ya Tanzania. Baada ya kuzungumza vile, tulipewa taarifa kama viongozi wa Wamachinga kwamba Mheshimiwa Rais ametoa pendekezo ama agizo la wamachinga kupangwa vizuri kwenye maeneo ya miji yote ya nchi. Tukalipokea vizuri lile jambo kwa sababu tunaamini Mheshimiwa Rais ana nia njema sana na wamachinga. Tukalipokea sisi kama wafanyabiashara wadogo kote nchini kote. Na baada ya siku mbili Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha pamoja cha wakuu wa mikoa wote Tanzania nzima pamoja na viongozi wa wamachinga wote Tanzania nzima. Tukafanya kikao cha pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa njia ya video. Tukafanya kikao kile, Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa maelekezo ama kusummarize yale maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais. Na sisi tulikuwa na wasiwasi sana juu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa sababu miaka ya nyuma hawa watu waliokuwa wanakabidhiwa jambo letu mara nyingi wamekuwa wakienda tofauti na sisi tunavyohitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa siku ile aliagiza kwamba wakuu wa mikoa wote nchi nzima na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wahakikishe wanashirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kufanya zoezi hili likaenda vizuri na salama. Kwa hiyo tukawa tumeendelea hivyo hivyo mikoa yote nchi nzima.
Changamoto za hapa na pale zipo kwa sababu sisi ni binadamu, lakini ukizingatia mtu ana miezi 6 na mwaka yuko kwenye lile eneo, kumhamisha kidogo ni changamoto, lakini tumeendelea kutoa elimu. Sasa nirudi nini kimetokea jana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa katika eneo hili la Kariakoo. Kumetokea vurugu pale kwenye lile eneo, lakini zile vurugu zilikuwa sisi kwa sisi. Manake tumekuwa tukitoa elimu maeneo yote huko mnayopita katika jiji la Dar es Salaam, manake hakuna mgambo aliyoshiriki kushika nyundo, ukiondoa ile siku ya kwanza kwenye lile tukio lililotokea pale kuanzia uwanja wa ndege mpaka Vingunguti. Kuanzia siku ile tuliishauri serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, tukawaambia hawa watu mtuachie sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ni viongozi wao. Tutapita mtaa kwa mtaa, tutapita eneo kwa eneo kuhakikisha tunatoa elimu ya kutosha ili watu wahame wenyewe bila kuleta kelele. Na tumefanya hivyo kwenye maeneo mengi, tena mimi naweza nikasema kwa 85% kama sio 60, 90, tumewaelimisha watu kwenye maeneo hayo, wamehama wenyewe bila kuvunjiwa na mgambo wala na mtu mwingine yoyote. Lakini pia tunapata changamoto kidogo kwenye hilo tukio la jana, ugomvi ulitokea. Kuna baadhi ya wahuni ambao sisi tunaweza tukasema ni wahuni, sio wamachinga, kwa sababu lile zoezi tulianzia faya kuvunja, kuwaelimisha wenzetu, wanavunja wenyewe meza zao zile za mbao. Tukaenda nalo tukapita polisi Msimbazi, tukakunja mpaka shule ya Uhuru. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na watu ambao wanataka kutumika. Sisi hatuwezi kutafsiri sana kama ni kisiasa au ni namna gani, kuhakikisha wanaharibu ili zoezi ambalo lina dhamira njema. Kwa hiyo wakawa wanarusha mawe, manake wakawa wanaturushia mawe sisi viongozi wao, na tuseme wao wakawa wanarushia mawe viongozi wa wamachinga kwa ajili ya kutaka kuleta tafrani na fujo kwenye lile eneo. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwashukuru jeshi la polisi, walikuja kwa haraka wakawa wamezima lile zoezi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kusema kwamba waliofanya fujo zile za jana sio wamachinga halisi. Wamachinga halisi 90% wameelewa zoezi hili mada yake nini. Madai yetu sisi makubwa kwa serikali ni kwamba tunaomba watutengenezee, watuboreshe mazingira mazuri na watupe maeneo mazuri yaliyo rafiki kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo nitoe tu ufafanuzi kwa tukio la jana kwamba tulikuwa tunafanya wenyewe lile zoezi kuwaelimisha wenzetu, na wamachinga wengi kwa 90% walikuwa wanavunja wenyewe zile meza zao kuhakikisha kwamba, na tufahamu kwamba lile zoezi wakati maeneo tulikuwa tunafanya jana, nyinyi waandishi wa habari mnajua kwamba tulikuwa tunafanya lile zoezi maeneo ya mwendo kasi. Nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkipita mara kadhaa kwenye maeneo haya mkisema angalieni wamachinga wanapofanya, watu wanagongwa na nini. Kwa hiyo lile eneo ni hatarishi kiukweli, hata kiusalama. Hata juzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati amekuja Kariakoo, wakati anatoka kuna mtu aligongwa pale, na mwenyewe mkuu wa mkoa alishuhudia kwamba kuna mtu aligongwa pale kwenye lile eneo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelimisha wenzetu. Kwa sasa hivi kwenye eneo la Kariakoo tuna changamoto kiukweli ya uhaba wa eneo la kuwapeleka watu wa Kariakoo, lakini tumeendelea sana kuzungumza na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, wakasema sawa, lakini kwenye eneo la mwendokasi tupishe kwanza, tutafute maeneo hata mitaa ya ndani na maeneo mengine twende tujifiche, wakati serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ikiwa inatafakari wapi watu wa maeneo ya Kariakoo watawapeleka. Kwa hiyo tukio la jana ndivyo lilivyokuwa, ndugu mwandishi wa habari. Hiyo agenda ya kwanza. Lakini agenda ya pili, leo tuchukue nafasi hii kwa sababu waandishi wa habari mpo, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani nichukue nafasi hii kwa niaba ya wamachinga wote Tanzania nzima kutoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais inawezekana kwa kumbukumbu zangu akawa ndio rais wa kwanza kabisa katika taifa hili kutoa fedha kwa ajili ya wamachinga. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumpongeza sana. Tumekuwa tukishuhudia halmashauri na maeneo mengine miaka ya nyuma iliyopita zilikuwa zinatengwa fedha sio kuleta maendeleo kwa ajili ya wamachinga. Zilikuwa zinatengwa fedha kwa gharama kubwa kuhakikisha machinga haonekani mijini na maeneo mengine hali kadhalika. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 5 kuhakikisha wamachinga wanaboreshewa maeneo yao ya kufanyia biashara ili walau kuondoa tatizo hili. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana. Lakini ameendelea na pia hata juzi tumeona kiongozi wetu wa mbio za Mwenge akimkabidhi risala, alisema halmashauri nyingi sana Za nchi yetu ya Tanzania hazina maeneo rafiki ya sisi kufanyia biashara. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nichukue nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais sana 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 kwa uchungu mkubwa kwamba sisi wamachinga yani tuko pamoja na yeye kwa 100%. Na pia tumuombe sana, nichukue nafasi hii kumuomba akutane na sisi kabla ya fedha hizo bilioni 5 hazijatumika. Tumuombe Mheshimiwa Rais akutane na sisi wamachinga mikoa yote Tanzania, tuko tayari tukutane naye, tumueleze hata yale mengine asiyoyajua Mheshimiwa Rais. Anasikiliza, anasikia. Sasa imefika wakati sasa tumuombe yeye mwenyewe apange wapi, na sisi tuko tayari kumfuata hapo alipo ili tuweze kumueleza changamoto zetu na tumueleze hizo bilioni 5 ambazo wametoa, pengine hata kwa 50% anaweza akatatua changamoto zetu na magomvi na mambo mengine yasiweze kutokea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tumeendesha hili zoezi vizuri katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Tuwashukuru sana wakuu wa wilaya wote, hasa mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye yeye ndiyo mwenye changamoto kubwa za wamachinga katika nchi hii. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wote ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha tunaweka majiji na miji yetu katika nchi yetu ya Tanzania kuwa salama. Lakini pia ushauri wangu kwa serikali, maeneo hayo ambayo wanaenda kuyaboresha na kuyatengeneza, twende hivi kama tulivyokuwa tunaenda. Watoe ushirikiano wa kutosha, sio ushirikiano wa zimamoto. Watushirikishe sisi kwa 100%. Changamoto zipo, unaweza ukaona wewe maeneo mengi ambayo wamachinga wameenda sasa hivi bila usumbufu wowote, wametushirikisha sisi kwa 100%. Kwa hiyo maeneo yote ambayo wanahakikisha tunakwenda watushirikishe. Wakishatushirikisha sisi tunaamini kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mmekubali wito wetu leo kuja kutusikiliza na kutoa tamko letu kama Dar es Salaam, lakini kama nchi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wamachinga wenzangu popote walipo katika mkoa wa Dar es Salaam, popote walipo Tanzania, lakini hasa katika huu mkoa wa Dar es Salaam. Uratibu wa wamachinga, tuna madawati tu ya elimu kwenye halmashauri zote, inawezekana nchi nzima. Lakini tunaoratibu zoezi hili kuhakikisha machinga anaenda wapi, anakaa wapi, ni sisi wenyewe wamachinga. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwenye ofisi za wamachinga, watulie kwenye maeneo yao. Fujo hazina maana. Sisi tutawatafsiri wanaofanya fujo ni wahuni, sio wafanyabiashara. Mfanyabiashara aliyekuja kufanya shughuli zake hawezi kufanya fujo. Na uzuri tuko kwenye majadiliano mapana na serikali, tunaamini tutakwenda taratibu. Hili jambo ni kubwa sana, yani kila mmoja atapata nafasi ya kufanya biashara, kila mmoja atapewa maelekezo na kiongozi wake husika kwenye eneo kwa ajili ya kupata eneo la kufanya biashara na kupisha maeneo mengine hatarishi ambayo serikali wanasema tupishe ili ziendelee shughuli zingine za wapita kwa miguu na mambo mengine hali kadhalika. Siku 12 kama unakumbuka vizuri, katika eneo la Kariakoo alisema Kariakoo ndio anawapa siku 12 kwa sababu maeneo mengine alikuwa akiamini kwamba watu wameshahama, wameshaenda kwenye maeneo husika.